Unafungua vizuri kabisa tu, unasogeza mapazia, unafungua. Tunaendelea na sehemu niliposema sasa tuko kwenye mageuzi. Tunaona kabisa tunaalikwa kwenye karamu, kwenye karamu ya Kristo. Tukaona kwamba kumbe Yesu anatualika kwenye karamu. Karamu ina maana yani yeye ni chakula. Tukiacha na vyovyote vile, lakini yeye ni chakula. Kwa hiyo kama yeye ni chakula, anatualika sisi twende kumla yeye. Mimi na wewe tunakujaje kwake? Mimi na wewe tunaendaje kwake? Tukagundua kwamba kumbe ili kuingia kwenye karamu yoyote lazima kuna maandalizi. Sasa kama kuna maandalizi, mimi na wewe tumealikwa. Lakini kama tumealikwa kwa vyovyote vile, kuna desturi, yani kila sehemu, yani wanasema Waswahili bwana wana maneno yao, wakati mwingine waga mazuri, wakati mwingine ni mabaya. Anasema kwenye safari ya mamba na mgeukie jirani mwambie, lakini wewe sio kenge, wewe ni mamba. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama amekuja anasafiri na mamba, mamba wamekuja kwa ajili ya kumpokea bwana wao wamle, lakini yeye hataki kumpokea. Jamani, wewe kwa Kiswahili tu kirahisi ni kenge sio kenge? Wewe umesema wewe, sio mimi. Mimi sijamaanisha hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe tunaalikwa, tunapokuja tuhakikishe kwamba tuko kwenye kilele chenyewe ambacho Kristo mwenyewe sasa anajigeuza kutoka yeye kuwa chakula na anatualika kwenye karamu. Na hii karamu si kwamba inakuja tu, inakuja kufanyika agano. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kila tunapompokea Kristo, kila tunapopokea mwili na damu ya Kristo, tunafanya upya au tuna renew au tunasema tunafanyaje, yani Kiswahili kizuri kabisa. Yaani tunafanyaje, yani Kiswahili chepesi kwamba yani kila tunapompokea mwili na damu ya Kristo, yani tukisema kwa kurenew kwa Kiswahili tu kirahisi kabisa. Yaani tunazimua tuseme. Kwa mara nyingi tunazimua, yani tunarudisha upya, tunapiaisha tena ile hali yetu. Kwa hiyo kama agano letu lilikuwa linataka kutaka kuisha, tunalianza tena upya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye misa takatifu, hatuji tu kwa sababu tumekuja kwenye misa, tunakuja tukiwa na haki ya kufanya agano na nani? Na Yesu. Tunakuja tukiwa na haki ya kwamba sisi ametualika mwenyewe kwenye karamu yake, na kwenye karamu hiyo sisi hatuandai chochote, yeye ndio anayefanya nini? Ameandaa, na ameandaa chakula ambacho chakula hicho ni agano, na hilo agano ni la uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu geukie jirani mwambie sio una bahati sana. Yaani hebu tafakari kwamba kumbe kwa kuja kwenye misa wewe yaani kuna watu wengine mimi nawaoneaga huruma. Wewe huzuria makongamano yote unayoyajua. Kama huji kwenye misa ni sufuri. Wewe nenda, yani wewe hubiriwa mpaka ukahubirike na wewe mpaka unapaa. Lakini kama ushiriki misa wewe ni sifuri. Maana yeye mwenyewe anasema kwa agano lake ni kwa damu. Sasa kama upokei damu, mwili na damu ya Kristo, una agano lipi? Na anasema mwenyewe kwamba yoyote anilaye mimi na kuninywa mimi anao uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe si kwamba tunavyoenda kwenye makongamano, tunavyoenda kusikia mahubiri, tunavyofundishwa, tunafanyaje, yanatuandaa ili tutakapokuja kwenye karamu tuje kama waalikwa tunaoelewa thamani ya mwaliko huu. Mimi hapa ninachokifanya, mimi ninakualika tu yani ujue thamani ya mwaliko. Mimi sijaja hata sifanyi, yani mimi sifanyi chochote, ila mimi nataka nikukumbushe thamani ya mwaliko wa misa takatifu, liturujia ya misa takatifu. Kumbe yani kwa ufupi kabisa, yamkini wengine hawakuwepo wakati naanza kufundisha. Yaani kwenye neno yeye mwenyewe Kristo anaanza kwanza kwa kutufundisha kwa neno. Neno hilo linakuwa linatuongoza kulingana na Jumapili hiyo au Dominika hiyo, linataka liguse mioyo yetu ili tutakapoingia kwenye kipindi cha karamu au tutakapoingia kwenye hiyo sherehe, basi tuingie tukiwa tunaguswa moyoni na tuko tayari. Tutakapompokea Kristo tutoke tumefanyika wapya kama wale wanafunzi wa Emau.
Wewe unadhani kwa nini Yesu hakufika tu akawaambia kwamba mimi ndio Yesu mliyekuwa mnamtafuta? Lakini alianza neno kwa neno, akaanza kuwafundisha kipande kwa kipande toka mwanzo. Anasema akawafundisha kutoka Musa mpaka vitabu vingine vya manabii. Na wao wakasema, hivi tulikuwa wapi? Kwa nini hatukujua? Kumbe mara nyingi hata sisi tunakuja hapa kanisani, kipindi cha masomo hakuna hata mmoja anayehangaika na masomo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama sasa hivi hapa tu niseme niweke hapa sasa hivi milioni, alafu nimuulize tu mtu mmoja, nikumbushe mstari wowote unaokumbuka kwenye Dominika ya Jumapili iliyopita, hawazidi watu watano. Tumsifu Yesu Kristo. Hawazidi watu. Lakini mwambie mtu habari yoyote ya kitu ambacho anakipenda hata ya mwaka 85. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anaweza mtu kama akina baba ukiwakuta wanaanza kusimulia mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa mwaka 89, alafu yeye amezaliwa mwaka 2003. Alafu anakutajia kikosi kizima cha mwaka 86 kilikuwa na nani, na anasema aliruka akapiga tikitaka. Sasa muulize tu kwamba bwana, Dominika hii neno tu, yaani mstari huu ni kwa sababu gani? Adui hataki sisi tuchukue neno likae ndani yetu, kwa sababu likijaa neno ndiko iliko haki yetu. Tunajua uzima unatoka wapi. Kwa hiyo hataki tujue uzima unatokea wapi. Shetani anaiba vitu vyote vya Mungu, hataki vikae ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hiyo tu ni ile Luka 8:12. Yaani wengi wetu sisi ni ile mbegu iliyopandwa njiani. Adui alivyo nani, ndege alivyokuja wakapita na ile mbegu. Yaani kila mtu anapandwa neno, lakini neno linakuja linaondoka kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nilisema hata kwenye sala maombi, kwa wakati nafundisha nasema hata kwenye sala maombi, watu wengi ukiwasikiliza hawasali sala maombi kwa kumaanisha neno la Mungu ambalo wamelisikia. Wanasali kwa sababu ya matakwa yao tu, au wao wanavyotamani kujifurahisha, pamoja na ambavyo adui ameruhusu tuone kama inafaa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la leo linasema huruma ya Mungu. Lakini unamsikiliza mtu kwenye maombi anaanza, Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, wewe unayeketi mahali pa juu, mahali pa sifa. Na hata hicho anachokisema hakitoki moyoni. Ni namna ya kukalili tu maneno. Hebu niambie mpaka hapo, yani neno lipi la Mungu amelisema? Lakini kama ni neno la huruma ya Mungu, Bwana, kwa huruma yako niliyoisikia leo kupitia neno lako, naamini ni ahadi ya uzima. Bwana tusaidie, utuhurumie kwa huruma yako. Sasa ndiyo hapo, kumbe tukiwa tumejua kwa neno, sasa tunapokuja kwenye kilele cha mageuzi tunaanza kumuona Kristo, yeye ambaye anajifunua kwetu. Na hajifunui tu kama tunavyotamani sisi, anajifunua zaidi ya tunavyotamani. Katika hali ya kawaida nikwambie kabisa, yani Kristo kila anavyojifunua kwenye misa takatifu, yani ingekuwa tunajua thamani yake, ingekuwa ni hatari sana. Fikiria tu, yani Kristo anashuka kutoka mbinguni, anakuja kwenye altari. Yani huyo ndio jibu la maisha yako, ndio kila kitu kwenye maisha yako, ndio anaweza kila kitu. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba yani wewe nenda na waganga wako, kusanya waganga 300 uwe nao, lakini ikifika hata ajali inataka kutokea utaanza kusema Yesu wangu. Huwezi kutaja jina la mganga wako. Ikitokea changamoto yote, hata nyoka sasa hivi, yani mtu akikutana na nyoka hapa, kuna watu wawili tu wa kuanza kuwataja. Akimkosa Yesu atasema mama. Tumsifu Yesu Kristo. Mama, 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 ndio mtu atasema hivi kama hana Yesu. Lakini kama ana Yesu ataita Yesu, pamoja na kwamba ana wataalamu na wamemsaidia na hapo alipo ana kinga, lakini huwezi kuwataja. Kwa sababu gani? Haya mengine yote ni ya dunia tu ya kutudanganya, lakini kweli uzima uliko ni kwake Kristo. Sasa kumbe tunavyokuja kwenye misa takatifu, tunavyokuja kwenye karamu hii, hakika tuguswe. Kila tunapokuja kwenye tukio hili tuone kabisa tumekuja kwake yeye aliye Bwana wetu. Ukisoma hapa kwenye Mathayo 26 anasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle, huu ndio mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie jirani muulize, wewe ni mwanafunzi wa Yesu au sio?
Kumbe kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima ule mwili ambao yeye Yesu amefanya nini? Ameutoa. Lakini anaenda hapa mbele anasema, lakini akasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyoeni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu, damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni damu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kumbe kila tunapokuwa tumejaa uchafu, kila ambavyo tumetenda dhambi, hata watu wengine hawatutamani kutuona. Yuko Yesu, yeye ameandaa damu yake kwa ajili ya kutuondolea dhambi. Yeye anasema kwa agano hili anatufanya wapya. Ukienda kusoma Yeremia 31 31 31 31 33 inasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Anasema siku zinakuja ambako Bwana atafanya agano jipya. Ndio kumbe agano hili ndio hili la Yesu la kututakasa sisi kwa damu yake. Jiulize, kwenye misa takatifu ninakuja kufanya nini mimi? Kumbe kama kuna neema ya utakaso, vyovyote ambavyo mimi, tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri vile vitambaa vyetu vya ubatizo tunavikumbuka. Vilikuwa vyeusi, vilikuwa vyeupe, vilikuwa safi, vilikuwa vichafu. Fikiria mpaka sasa hivi kimejaa uchafu kiasi gani? Kinatamanika? Kinatamanika? Kitambaa kile chako ambacho ulipewa cha ubatizo kinatamanika? Ambacho uliwekwa ndani ya koo. Maana ile ni ishara kwamba sasa wewe umekuwa msafi kama Kristo. Je, kweli uko msafi kama Kristo? Tumsifu Yesu Kristo. Geuke jirani muulize, labda mimi si hunielewi, muulize tu jirani, wewe ni msafi kama Kristo? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Kristo anatualika tuwe wasafi, na hata sasa hivi yamkini unajihisi, yaani shetani amekushtaki mpaka unaogopa hata kusema mimi ni msafi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yeye Kristo alijua sisi ni wachafu, kwa misa takatifu anataka atutakase. Kila tunapokuja kwenye misa takatifu tunakuwa tumeenda kwenye sanduku la maungamo, ina maana tumetakaswa, sasa ni wapya tena. Kile kitambaa tulichopewa cha ubatizo, sehemu ya kukifanya kiendelee kuwa kipya ni kwenye sakramenti ya maungamo na kukikamilisha kwa kumpokea yeye katika maumbo ya mwili na damu yake. Hapo ndio tunarudi tukiwa kwenye kilele cha kwamba tayari tunaweza kwenda kuanza upya. Tutakuwa tofauti na ambavyo tulikuja. Kwa hiyo kumbe kwenye misa takatifu hatuji tu kwa sababu tumekuja watu watuone tumekuja, na hatuji kwa sababu tuonekane sisi tumeshiriki misa, bali misa imekuja kutufanya sisi wapya kwa agano jipya na kwa muhuri mpya na kwa nguvu mpya na kwa neema ya kipekee ambayo katika hali ya kawaida mtu mwingine hawezi kuiona. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anatuahidi kwamba ni twaeni mle wote, lakini kunyweni, nyweni kikombe hichi ambacho ni cha agano kati ya mimi na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmetenda dhambi, kwa sababu sisi tumetenda dhambi. Yeye amekuja kutukomboa, yeye amekuja kututakasa. Kwa hiyo kwa kushiriki misa takatifu tumefika kwenye kilele cha kutakaswa. Yaani nikwambie, misa takatifu si kama tunavyoifikiria. Yaani ni sehemu ambako yani hakika hata mimi sasa hivi hii kila siku nasema na nitaendelea kurudia. Namuonea huruma sana mtu amekuja kuabudu hapa. Amekuja na mambo mengi kabisa kumwambia Yesu. Nampongeza, ni jambo jema. Anamaliza kabla ya misa takatifu ameshaondoka. Hana shida na misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu hayupo kwa ajili ya hayo matatizo ya mume wako, hayupo kwa ajili ya matatizo ya watoto wako, hayupo kwa ajili ya matatizo ya ugonjwa, hayupo kwa ajili ya matatizo, yuko kwa ajili ya moyo wako ili ufike mbinguni. Yuko na shida na roho yako, siku moja ifike mbinguni ipate uzima wa milele. Ndiyo Yesu akawa tayari kuteswa, na kama angeona ni jambo gumu sana hilo, angebeba msalaba kwa ajili ya matatizo ya waume zetu au wake zetu, lakini alibeba msalaba kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Na ndiyo yeye ametualika, hajasema kuleni wote ili mkapate magari, kunyweni nyote ili mkapate waume wazuri na wake wazuri. Hapana, hivi ni vitu vidogo mno vya ziada. Tukitengeneza mioyo yetu kwenye misa takatifu, mme mzuri utampata, mke mzuri utampata. Hiyo changamoto ya uchumi, chochote chote kitaenda sawa sawa, kwa sababu unaye Kristo ambaye yeye ni uzima wa milele, na kama ni uzima wa milele umemchukua kwenye misa takatifu, hakuna linaloshindikana kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Nikualike sana, unavyokuja kwenye misa takatifu, anza kutengeneza wewe na Yesu. Unataka Yesu afanye nini? Yaani una